Area kodi ya pili ambayo nataka nikupe ni kutoka nchini Uhispania. Unakumbuka siku za hapa karibuni kwenye kombe la dunia la wanawake, yule rais wa shirikisho la mpira wa miguu la Spain alikumbwa na kashfa ya ukatili wa kingono dhidi ya mchezaji wa timu yake ya taifa baada ya wao
Eh.
Nakumbuka
kuwa wameshinda.
Mm.
Sasa leo imetokea kashfa nyingine ambayo imewaingiza wanaume wa Spain wa Uhispania kwenye taswira hasi ya kuonesha kwamba labda wanaume wa Spain yani ukatili wa kijinsia kwao, wa kingono, sio wa kijinsia, wa kingono ni jambo la kawaida kwao.
jambo la kawaida.
Hii imetokea leo, jeshi la polisi nchini Uhispania wanamshikilia mwanaume mmoja ambaye alikwenda, kulikuwa na ripota, mwandishi wa habari alikuwa anafanya kazi yake akiripoti wizi ambao umetokea mtaani.
Eh.
Jambazi amevunja sehemu yuko live anaripoti, yuko mtaani live kama vile Esther Chilato vile ambavyo wanafanya.
Mtaani. Mm. Eh, anaripoti.
Sasa wakati anaripoti vile, akatokea mwanaume mmoja nyuma ya yule mwandishi wa habari. Wakati anaende mdada, alikuwa ni mdada mmoja mzuri sana.
Mwandishi wa habari alikuwa mdada? Eh. Mm.
Akatokea mwanaume mmoja nyuma, alikuwa kama anapita njia. Alipofika akamshika maungo yake kwa nyuma hivi, akamshika
Ah, ah.
Ah.
kingamuzi, umenielewa, akamchapa hivi.
Ah.
Alafu yule jamaa akapita kwa mbele, yani kamera inamuonyesha hivyo, ndo yuko live hivyo, ndo tukio limeenda hivyo kwenye TV.
Ya kamera. I see. Mm. Eh, ndo see.
Lakini akaonyesha kwamba hana wasiwasi na hilo, akasimama pembeni akamwambia yule dada, maliza kazi yako alafu sogea hapa tuongee.
Ah.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Oh, hiyo itakuwa ngumu sana.
Lakini yule dada akajifanya kama amelipotezea hilo tukio ili amalize kazi yake.
Eh. Mm.
Akiwa anaendelea na kazi yake, yule mwanaume akasogea tena kwenye kamera akaanza kumshikashika nywele hivi.
Ah.
Yule dada, unaelewa eh?
Uchokozi wa hali ya juu mkubwa. Mm.
Akamind. Yule jamaa akaondoka. Alivyoondoka akafika mbele, watu wakajua ameondoka.
Akarudi tena.
Alivyorudi tena live, jamaa akarudi tena, akafika akaendelea kumshikashika yule dada. Sasa jeshi la polisi baada ya kuona hilo tukio wameamua kumtafuta huyu jamaa na wamemkamata. Leo ndio ametiwa nguvuni na mpaka hivi sasa tunavyozungumza yuko nyuma, ameshawekwa box. Ya tatu na ya mwisho, naomba nikwambie kuhusiana na tamko la waziri wa mambo ya nje wa Taiwan ambaye amezungumzia kauli ya bilionea Elon Musk kuijumuisha nchi yao ya Taiwan kama kipande cha nchi ya Uchina. Amemind kichizi kichizi kwamba sisi kama wa Taiwan tumesikitishwa sana, tumeumizwa sana, tumedhalilishwa sana na kauli ya Elon Musk kututaja sisi kama kipande cha sehemu ya nchi ya China, wakati sisi tulishapata uhuru wetu tangu mwaka 1959.
I see. Eh. Taifa linalojitegemea.
Ni taifa linalojitegemea.
Mm.
Linalojitegemea.
Lakini kumbuka, hili taifa bana ndio taifa pekee huru ambalo halitambuliki na UN.
Ah.
Yaani UN wamekataa kuitambua Taiwan kama taifa. Kwa UN wanapozungumza masuala ya Taiwan wanawaambia China.
Utambuliki duniani sasa.
Kwa Taiwan mpaka leo inatambulika na Umoja wa Mataifa kama sehemu ya China.
Kama iko China.
Kwa hata Elon Musk naye alizungumza kama masiara tu kwamba ni kama alikuwa anatoa mfano alafu akachukua mfano kwamba ni kama ambavyo Taiwan ilivyokuwa sehemu ndogo, kasehemu kadogo ka Uchina. Sasa waziri wa mambo ya nje wa Taiwan amekuja kuonyesha hasira ya wa Taiwan kwenye kauli hiyo na kusema kwamba sisi ni taifa huru ambalo lina utawala wake mwenyewe na tunajitegemea katika kila kitu na tunataka dunia nzima itutambue hivyo. Tutosheke na hayo kwenye area code.